Alifungua milango hiyo, alikata minyororo hiyo ambayo kwa namna yoyote vile ilikuwa inaminya demokrasia na haki za vyama vya siasa. Kwa hiyo hili ni jambo jema, ni jambo jema, ni jambo zuri ambalo kwa namna yoyote na kwa kiwango chochote hutoacha kumshukuru na kumpongeza Rais Mama Samia kwa uamuzi wake huo wa busara na hekima wa kuona hapana, ipo haja ya kuondoa katazo hili kwa sababu kama ambavyo na mwenyewe alitamka linanyima haki ya vyama vya siasa. Sasa mnaweza mkaona kipindi cha miaka 7 ni kipindi kikubwa sana. Watu wetu huko wameshasahau hata mikutano ya hadhara ni nini, watu wetu wengine wameshasahau hata kuhutubia, wameshasahau. Tukasema sisi kama chama tunapokeaje jambo hili, taarifa hii ambayo ni njema sana katika ustawishaji wa demokrasia na haki za vyama vya siasa nchini. Tukasema katika kikao cha kamati kuu ya chama chetu cha tarehe 5 mwezi huu wa Januari 2023 tukakubaliana tufanye uzinduzi katika ngazi za kanda, na baada ya hapo sasa watu wetu, viongozi wetu waliokuwa wagombea wetu wa udiwani, wagombea wetu wa ubunge, makada wetu mbalimbali wanaokusudia kugombea, mabaraza yetu ya vyama, basi yaanze na yenyewe sasa kutiririka kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo kwa mkutano wa tarehe 22 hapa Musoma mjini ni wa uzinduzi wa kanda yetu ya Serengeti. Kwa tunategemea kuwa na ugeni mkubwa sana hapa, ukiongozwa na mwenyekiti wa taifa mwenyewe Kamanda Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Hapana, kwanza kwenye matusi nimemuelewa na ninaungana naye 100%. Pengine Wazanzibari hatuna tabia ya kutukanana, na kama ni siasa Wazanzibari tuna deep politics. Tuna deep politics pengine kuliko Tanganyika, na hatukanani, isipokuwa tunapigana vijembe, lakini hakuna matusi ya nguoni na nini. Kwa hiyo na nadhani mimi namuunga mkono. Majukwaa sio ya kutukanana. Kwa nini unitukane? Kwa sababu hata mimi sipendi kutukana. Yaani kwa nini unitukane yani? Kwa hata mimi naungana naye. Swala la matusi, swala la kuvunjiana utu, mimi siungi mkono. Sidhani kwamba ndio kwa kufanya hivyo eti ndo siasa, ndo wanasiasa. Hapana. Mimi nitaita tu ni upuuzi tu au kutokuwa mature, yani kutokomaa kuwa mwanasiasa. Kwa hiyo mimi nakubaliana naye na sidhani kama ni utamaduni wa Chadema matusi. Sidhani. Na ikitokea mtu mmoja ametukana basi kisionekane kwamba ni chama, itakuwa tu ni uhuni wake tu, ameamua kuwa yeye muhuni na tumuone kwamba ni muhuni yeye, lakini sio chama cha wahuni. Hiki sio chama cha wahuni hata siku moja. Ni chama kina watu wenye ustaarabu wao. Sasa ukimwona huko anatukana, na mimi nitawasihi sana waandishi wa habari, mkimuona kiongozi wa Chadema mahala popote anatukana matusi yenye kudhalilisha na kutweza utu wa mtu yeyote yule, huyo ni muhuni tu, mwiteni muhuni na muite muhuni yeye, msimuhusishe kabisa na Chadema kwa sababu sio mila na desturi zetu kwenye matusi. Sasa tunaweza tukatofautiana tu kipi kizuri kwako na kipi kibaya kwako, lakini si matusi. Kwamba pengine nikikukosoa sana unakasirika kwa sababu unafichua maovu yako. Sasa huo ni wajibu wangu chama. Lakini kama tunakosoa sasa, ukosoaji ule kama unakukera usitafsiriwe kwamba ni utovu wa nidhamu au uhuni. Hapana. Hiyo sasa ni kuna tofauti ya kukosoa na kuna tofauti ya uhuni na mipaka iko wazi. Sasa tusije tukachukua ukosoaji tukaulazimisha kuupeleka kwenye matusi halafu tukaanza kujenga hisia hizo.